Beni Saanane. Leo mnazungumza Beni Saanane. Hivi ninyi waandishi wa habari hamkumbuki Kubenea kwenye gazeti lake la Mwanahalisi aliandika kwamba Beni Saanane amepotezwa na Mbowe? Kota. Lakini hao hao watu hawajiulizi mtoto Asimu alifariki, yule alikuwa na ugonjwa wa ngozi ya albino. Hakuna askofu alijitokeza kusema kitu chochote. Alikatwa katwa viungo juzi tu hapa Bukoba. Mbowe alikuwa nyumbani kwao Machame, amefiwa na baba yake mdogo. Ikagundulika kwamba ushahidi wa Mbowe kulipua vituo vya mafuta, ushahidi wa Mbowe kuua viongozi ukatoka ukawekwa hewani. Mbowe akaambiwa we unakamatwa. Mbowe akaondoka Machame, akaacha maiti ya babake mdogo ndani, akaenda kuanzisha kongamano la katiba. Hakukuwa na kongamano la katiba kule Mwanza.
Lazima mubadilishe mwenendo wa siasa mlionayo. Kwa siasa ya chuki nyinyi mtakuwa wasindikizaji miaka nenda miaka rudi, na waapia kwa yule aliyoniumba. Chadema haitokuja ikakaa ikashika dola kwa mfumo huu abadan, kamwe katika maisha yao hawatokaa wakashika dola hata siku moja. Chadema, nendeni mkasome siasa upinzani kwa Profesa Ibrahim Lipumba. Nendeni mkasome historia, vitabu vya marhumu Maalim Seif. Nendeni mkasome siasa ya kule.
Baada ya hotuba ya rais nikasema tuje tushare, kwa sababu tulianza kuanzia siku hiyo tarehe 20 kwenye hotuba ya rais siku ile tukazungumza, lakini tukaenda kusubiri maandamano yao. Kwa hiyo tukasema kwa vile tulianza na Mungu tunamaliza na Mungu, leo tuje tuzungumze vile vile, tuwapongeze Watanzania kwa sababu sasa Watanzania wengi wameanza kuelewa ukweli. Yaani Watanzania huko mtaani wameanza kuelewa ukweli kwamba gaidi ni nani, mtekaji ni nani na wahuni ni wakina nani. Bahati nzuri sisi wengine tulizungumza kwamba wenzetu hawa wanacheza sanaa, muda wote ni sanaa, kuisabotage serikali. Sasa leo napokea message nyingi sana, watu wananipongeza mno, wanasema kwa kweli jambo limetiki, sasa tumeanza kuelewa ukweli. Na ndio maana nikawaambia hata haya maandamano ya tarehe 23 ambayo ilikuwa jana, yalikuwa ni maandamano kwa sababu kuu moja tu, kuzima uchunguzi wa jeshi la polisi. Baada ya tarehe 17 Mheshimiwa Rais Daktari Samia kuzungumza na miaka 60 ya jeshi la polisi, alizungumza maneno makali sana. Akazungumza lazima uchunguzi wa matukio yote, tukio la mzee Ali Kibao ambaye sisi tulikuwa tunamuita Med, na matukio yote ya utekaji nyara, kuumiza watu. Kila mwanadamu, kila Mtanzania anahitaji kuishi kwenye nchi yake kwa furaha kabisa. Kwa hiyo mama alivyozungumza vile, Freeman Mbowe, John Mnyika na wenzake wakaona sasa hapa tutafute kila mbinu tuhakikishe kwamba tunazuia uchunguzi wa haya mambo. Kwa sababu mimi niliwaambia wakichunguza tukio la Ali Kibao, Mnyika hawezi kuachwa. Mnyika yumo ndani kwa sababu ndio wameachana, akaenda kupanda gari. Kwa hiyo akatafuta mbinu ya kuvuruga uchunguzi. Mbinu ya kuvuruga uchunguzi ilikuwa ni maandamano. Mbowe alijua hapo mbele ataenda, baadaye serikali itamuita bana, tukae meza moja tuachane na maandamano. Lakini nilikuwa nimepiga magoti kila siku naomba asitokee kiongozi wa serikali akazuia maandamano. Waache maandamano yaende, tuwashuhudie Watanzania wanaenda barabarani wakati kuna maendeleo makubwa yanafanyika katika taifa letu. Leo nenda nchi za wenzetu huko, nilikuwa naongea na baadhi ya watu, nenda Zimbabwe, ile sanction yenyewe ilivyowavuruga. Yaani wenzetu muda wote wanatembea na mabegi ya dola, pesa yao haifanyi kazi, ni kwa sababu ya uvurugaji wa nchi yao wenyewe. Kwa hiyo sisi Watanzania tunaishi kwa amani sana. Haiwezekani mtu mmoja kwa sababu ya kiburi chake na watu wake wakaja kulivuruga taifa letu. Ndio maana Watanzania jana wamemuonyesha Mbowe kwamba hatutaki na tutaandamana. Na ndio maana ninyi waandishi wanawaambia msione wale watu wale vijana wa Chadema wale. Unashangaa ndani ya saa moja ana followers, anatazamwa na watu 30,000. Ndio Mbowe kinachompa kiburi. Yaani Mbowe kinachompa kiburi, akitweet watu wanamretweet, wanamlike, wanampongeza. Kumbe ni mtu mmoja ndani ya makao makuu ya Chadema ana Twitter zaidi ya 50. Mtu mmoja. Yaani ukichukulia mfano Yeriko yule, mtu mmoja ana Twitter zaidi ya 50. Hata wewe unaweza kufungua hizo Twitter kwenye simu yako. Sasa hivi simu imetoa Twitter 5, lakini Instagram huko ni zoa zoa.
Unaweza kufungua yote, lakini ukiwa na namba ya simu unaweza kufungua YouTube. Sasa wale Chadema wanajifariji, wanafikiri wataandamana kwa sababu unakuta mtu mmoja ana Twitter 50. Kwa hiyo Mbowe akiandika kuna maandamano, mtu mmoja anamfuata mwenyekiti, pambana, kamanda, twende, kesho tupo pamoja. Lakini hata yule aliandika Twitter, yule mwenyewe Yeriko Nyerere kwa mfano, wale vijana hatukuwaona kwenye maandamano. Zaidi kwenye maandamano tulimuona Mbowe na mtoto wake Nicole, yule mwanasheria alimaliza juzi, wakamfanyia sheria zaidi ya milioni 200 kwenye ukumbi. Nicole juzi ametoka kumaliza sheria yake, leo Nicole anakuja kwenye maandamano. Kwa sababu Mbowe aliona hamna namna, inabidi aje na mtoto wake, hata jeshi la polisi limchome sindano wala atoke damu. Jeshi letu la polisi, wale watu 14 walioandamana wa Chadema ambao ni 0.0000 sijui mpaka unafika wapi, hao watu wote hawakutokea. Kwa hiyo moja, leo Watanzania lazima tuwapongeze kwa sababu kwanza wameelewa nini wanahitaji mama yao, rais wao mpenzi aendelee kupiga maendeleo huko mtaani. Freeman Mbowe pamoja na kutaka kuvuruga uchunguzi wa vifo, utekaji na uhuni unaotokea nchini, lakini vile vile anataka kumsabotage rais asihangaike na maendeleo, ndio maana akaleta maandamano yake. Lakini hakuna kiongozi yote aliyejitokeza kusema oh, jamani njooni tukae chini tuzungumze. Mama alishawashtukia, na ndio maana niliwaambia siku zote hakuna hata sisimizi utakayemuona barabarani, kwa sababu mimi nawafahamu wale watu wa Chadema. Ni mtu mmoja ana Twitter 50, mtu mmoja ana Instagram 100. Kwa hiyo mtu mmoja anajiretweet, anajilike, anajipongeza yeye mwenyewe. Na ndio maana mimi leo nawaambia yule Godbless Lema, kama kweli wao wamezoea kupongezwa tu kwenye Twitter zao, kwenye akaunti zao, kwa nini mtu yoyote anayemwambia ukweli anamblock? Mimi Godbless Lema ameniblock, Tundu Lissu ameniblock. Wanablock kwa sababu hawataki maneno tofauti na yale wanayopenda. Na ndio maana leo ukiangalia akaunti ya rais wetu, yeye hana muda, we sema tu unachosema. Kwa hiyo wanakuja na viakaunti vyao 50, mtu mmoja anamtukana, anamsema, lakini rais yupo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo leo nawaambieni msiogope, vile ni viakaunti vya mtu mmoja, vile ni vimaneno vya mtu mmoja, anazungumza, anajiretweet, anajilike, mnaona ni watu mamilioni, kumbe hamna kitu barabarani. Kwa hiyo jana Mbowe ameona Watanzania jinsi gani wanavyothamini nchi yao. Watanzania hawataki vita, Watanzania wanatamani nchi yao iendelee kuwa nchi ya amani. Hawahitaji sanction kama zinatokea Zimbabwe, hawahitaji maisha magumu. Watanzania wanahitaji rais wao apige kazi, na tumemwona Songea, tumemwona Ruvuma, anazunguka, anapiga kazi, anazindua miradi. Kwa hiyo tunahitaji rais wa hivyo. Lakini kuna vitu vingi vinazungumzwa sasa hivi. Naomba niwaambie sanaa ya Mbowe. Kama mnakumbuka, hii sanaa imetokea, amevuruga vuruga hapa, kutaka kuvuruga uchunguzi wa Ali Kibao ili wasimjue Mnyika. Na ndio maana leo ninavyowaambia Mnyika yuko kanisani siku ya 5. Unajua nyewe mnafikiri Mnyika kanisani eti anajificha. Mnyika ananuka damu. Yaani mwili wa Mnyika unanuka damu. Mnyika amemwagia tindikali dogo hani hani, msitu wa hani hani kupitia Land Cruiser ya Mbowe. John Mnyika huyu mnayemuona amemwagia Musa Tesha tindikali mpaka leo jamaa amevurugika uso. Mnyika ameteka juzi, ameachana na mzee Ali Kibao Medi. Si zamani tulikuwa tunazoea kumuita Medi shetani, sawa, lakini ameachana na Medi, anaenda kupanda gari. Leo Mnyika yuko kanisani, Mnyika anaomba, anaomba kwa sababu Mnyika ananuka damu. Kwa hiyo nawaambieni haya masanaa yao tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021, kama mnakumbuka, katika hoteli ya Kingdom of Hoteli pale Mwanza. Ninyi waandishi wa habari wote najua mnajua, fuatilieni hiyo historia hiyo. Tarehe 21 mwezi wa 7 Mbowe wakati anakamatwa ilikuwa hivi. Mbowe alikuwa nyumbani kwao Machame, amefiwa na baba yake mdogo. Ikagundulika kwamba ushahidi wa Mbowe kulipua vituo vya mafuta, ushahidi wa Mbowe kuua viongozi ukatoka ukawekwa hewani. Mbowe akaambiwa we unakamatwa. Mbowe akaondoka Machame, akaacha maiti ya babake mdogo ndani, akaenda kuanzisha kongamano la katiba. Hakukuwa na kongamano la katiba kule Mwanza, Mnyika ndio ameliorganize usiku. Liwepo kongamano la eti Mbowe akikamatwa ionekana amekamatiwa ndani ya hoteli ile kwa sababu ya kongamano la katiba. Kumbe ilikuwa ni kupoteza ushahidi wa Mbowe kulipua vituo vya mafuta. Na ndio maana baadhi ya mimi nilifurahi kipindi kile viongozi walimweka ndani. Kama mnakumbuka Mbowe aliota ndevu, tukamuita Ndanda Kosovo kichaa. Mnakumbuka aliota ndevu kama Ndanda Kosovo, tukamuita Ndanda Kosovo kichaa.
Ile alikuwa anatengeneza kuvuruga vuruga eti aonekane amekamatwa kwenye kongamano la katiba, kwenye kongamano la sio kongamano la katiba. Freeman Mbowe alikuwa anataka kupoteza ushahidi wa kulipua vituo vya mafuta. Sisi tuliweka ushahidi mezani na polisi wakauchukua ushahidi, upo. Akitaka kudhuru viongozi, upo. Sasa akatengeneza sanaa ile ya kongamano. Na Watanzania wengi walikuwa mwanzo wanamuelewa elewa. Sasa hivi kidogo naona Watanzania wengi wanatufuata inbox, wanatuambia I say umetuambia mambo mengi sana ya msingi. Na nawaambieni ninyi ni waandishi wa habari, pamoja na hizi vurugu vurugu za Mbowe na ujanja ujanja anataka kuchezea serikali, lakini sasa hivi Rais Samia ameanza kumuelewa ujanja wake wote. Sasa hivi tumeweka hapa kwenye kiganja, na ndio maana jana hakuna maandamano yaliyotokea kwa sababu ya sanaa. Alijua yale matwita yake mauongo uongo watafanya maandamano. Lakini naomba nitaje matukio machache. Ninyi waandishi wa habari myanoti na mwende huko muangalie na muwaripotie watu. Beni Saanane. Leo mnazungumza Beni Saanane. Hivi ninyi waandishi wa habari hamkumbuki Kubenea kwenye gazeti lake la Mwanahalisi aliandika kwamba Beni Saanane amepotezwa na Mbowe? Au mmesahau ugomvi wa Kubenea na Mbowe mpaka leo ni nini? Nendeni mkagugo tu, andika gazeti la Mwanahalisi la choma, utaona gazeti walichoma wakina Yeriko Nyerere. Someni, lipo humo, limeonekana imechomwa. Walinunua magazeti ya Mwanahalisi nchi nzima. Freeman Mbowe alitoa magazeti, pesa, wakaenda wakachoma yale magazeti. Hivi nyie waandishi wa habari, mimi nashindwa kuelewa, huwa mfuatilie au ni kwa sababu mnataka kuisabotage nchi? Mimi sielewi, kwa sababu yamo humo kwenye Google. Beni Saanane, Kubenea, huyu Kubenea mnayemuona Saidi Kubenea alichoma, aliandika gazeti Mbowe ndio amemchukua nani Beni Saanane kwa ajili ya issue zao, si ndiye alikuwa katibu wake? Asubuhi vijana wa Chadema wanapewa pesa na mpenzi wake yule nani Hilda Newton, wanapewa pesa, wanaenda wanachoma gazeti la Mwanahalisi, yule mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye mpaka anapotea, Hilda Newton yuko kwenye mitandao. Lakini naomba niwaambie, nilikuwa nawaambia zamani Chadema walikuwa wanafanya, walitaka kumsabotage Magufuli, lakini aliwashtukia. Walikuwa wanachukua viroba hivi, viroba wanaweka nguo au nini, wanafunga kama kichwa, wanajidai baharini vimetupwa maiti. Sasa shangaa polisi walikuwa wakamata, waliokamata wakina nani wale, walikamata wale vijana wale wa Kichaga wale. Wakaenda wakaonyesha hamna maiti. Kwa hiyo walikuwa wanafunga viroba, wanaonyesha kama ni maiti zimetupwa baharini ili kuisabotage serikali. Sasa kwa mama wameanza pamoja na Uzanzibari wake kutukana watoto wake, wakaja sasa hivi kwenye mambo ya kutekana. Yaani wameokota okota matukio, ni kweli hata kama yapo wameokota. Lakini hao hao watu hawajiulizi mtoto Asimu alifariki, yule alikuwa na ugonjwa wa ngozi ya albino. Hakuna askofu alijitokeza kusema kitu chochote. Alikatwa katwa viungo juzi tu hapa Bukoba. Lakini hakuna askofu, hakuna kiongozi wa Chadema. Lakini leo imeamka free free free. Na ndio maana nawaambia waandishi, ukiona hata wewe umeandikiwa na Chadema free, mwandishi labda wa Juhudi, wewe jua umeondoka. Yaani sisi tukiona umeandikiwa free fulani umekufa. Na ndio maana rejea matukio yote ambayo hayana free ya Chadema yote, ukifanyika uchunguzi wa jeshi la polisi atapatikana aliyemuua, atapatikana aliyempiga. Angalieni hata Tanzania, dada yetu wa Tandika, waliandika tu amepotea, CCM hawakuhangaika. Polisi walikuja kuchunguza wakagundua ni mpenzi wake amemkatakata viungo, amemtupa. Na hali moyo ulikuwa unamuuma kama ambavyo Mnyika leo moyo unamuuma, ananuka madamu, yuko kanisani anaomba Mungu amsamehe. Ali moyo ulivyomuuma akaenda polisi akamwambia na viungo vingine nimeweka sehemu fulani, jameni mnisamehe, mimi ndio nimkatakata. Yote ambayo yametokea nchini kwetu na ya kuhangaikwa sijui free free, yote watu wamepatikana na walioua wamepatikana na waliowafanya vituko hivyo wamepatikana. Lakini angalia matukio yote leo jameni, watoto wadogo, nilikuwa nawaambia hapa, watoto wadogo kabisa wanaandikiwa hapa free free. Mimi nawaambia ni wale watoto wa Temeke wamepotea soka, kwa sababu ile ilikuwa ni nchi yao ya pikipiki. Pikipiki ya soka imepotea zaidi ya mwaka, na dereva wake Mbise yule ameamua, kuna mtu amempigia simu, soka njoo uchukue pikipiki yako iliyopotea miaka. Akaamua kumpigia rafiki yake ambaye ni katibu wake, kampigia na Mbise. Wameenda kuchukua pikipiki. Wanafika, kabla hawajaenda kuchukua pikipiki wanakutana pale Tandika magorofani, sijui kanisani pale ndio wametekwa. Sasa hatujui, unajua matukio yanaweza kutokea kwa sababu ya wizi, uhalifu wa kawaida, ujambazi. Pikipiki imepotea mwaka, unasema polisi wamekupigia simu. Polisi hawana mtu kama huyo. Polisi wanaye, si wanasema mbona Mbowe wamesema wanaye, mbona Boniface Jacob wamesema wanaye. Kila mtu polisi wakikuchukua wanakuambia tunaye sisi, kwani kuna shida gani? Yupo humu ndani.
Sasa waue wale watoto polisi wawapeleke wapi? Yaani leo tunalisingizia jeshi la polisi kuua watoto wadogo. Alafu Freeman yupo tu, anacheka tu, maaskofu wapo tu. Ndio maana nawaambia waandishi wa habari, rejeeni, yapo hayo matukio humo. Rejeeni, Mbowe ameacha maiti, yuko Mwanza, Kingdom of Terry, wanamkamata, wanadanganya eti amekataa kwenye kongamano la katiba. Sio kongamano lile, ulikuwa usanii. Leo matukio ya kina Beni, si hapo Google hapo utaona gazeti la chomo la Mwanahalisi lipo hapo. Au mkitaka mimi niwagugie niwape niwaonyeshe walichomwa kina Yeriko Nyerere. Kwa hiyo matukio mengi yametokea, sisi wengine tulinyamaza. Leo anasema oh, Yona anataka uteuzi. Sasa unaniteua unipeleke wapi mimi yani? Yaani Yona anataka uteuzi, unamteua Yona umpeleke kwenye cheo gani? Kwa sababu mimi ukishaniteua sitamsaidia mama. Nani atamuongelea mama Samia? Kila mtu amemwacha Rais Samia. Kwa hiyo mimi natakiwa kuongea hali halisi ya hawa wahuni ambao nilisema hamtamuona sisimizi anakatiza barabarani akiandamana. Hamtamuona hata mende anakatiza barabarani anaandamana. Ni kwa sababu mimi nawafahamu. Mbowe anaongoza chama kisanii, Mbowe anaongoza chama kihuni, na ndio maana hakuna watu kule. Yaani Mbowe anaendesha chama kama, labda niwape mfano, kama Diamond au Harmonize. Yaani Harmonize hana watu wenye itikadi, yeye ni washabiki. Akija kama hapa washabiki wanamfurahia kweli mwalimu. Lakini ukiniambia Diamond yule pale anakamatwa, nenda umsaidie, hakuna mtu atakayemsaidia kwa sababu wale ni washabiki wa nyimbo zake, sio watu wenye itikadi wake. Kwa hiyo Mbowe anaendesha kile chama kama washabiki tu wa Ziki, kama washabiki sijui wa Diamond, kama washabiki wa Harmonize. Hakuna chama pale, ni usanii mtupu. Sema tu wamewekeza kwenye mitandao ya kijamii. Kamtu kamoja kana Twitter zaidi ya 50, kamtu kamoja kana Instagram 100. Basi viongozi wa serikali nao wakiona wanaogopa. Lakini bahati nzuri niliwaambia achaneni tuone maandamano, kama kuna maandamano yatatokea hapo. Hakuna maandamano, na serikali yetu iko vizuri, na wananchi hawataki mambo ya Kizimbabwe, sanction ya Zimbabwe.
Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina nafahamika kama Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii nimekuja hapa kwa mambo machache tu kwa ajili ya kuweza kuwekana sawa na kuweza kuwapelekea shukrani wa Tanzania kwa kuitika wito ambao tuliutoa siku chache zilizopita ama tarehe 21, ambapo tulitoa wito wetu wa kuomba Watanzania wasishiriki maandamano, na hatuna cha kuwalipa Watanzania kwa kuonyesha mapenzi ya dhati zaidi, na tunawashukuru kwa kuweza kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoshiriki maandamano, na nilipongeze jeshi la polisi kwa kazi kubwa ambayo imeweza kuifanya, na tunawaombea Mungu aendelee kuwaongoza. Jeshi la polisi liendelee kufanya kazi ya kuweza kulinda amani kama jinsi ilivyo. Mimi niseme tu kwamba ngoma ya watoto siku zote huwa haikeshi. Pale hakuna chama cha siasa, ile ni genge la wahuni tu. Ninapozungumza genge la wahuni, hawana mipango ya miaka 50, hawana mipango ya miaka 5, wala hawana mipango ya miaka 2. Wana mipango ya siku na mwezi mmoja kwa ajili ya maslahi ya matumbo yao wao binafsi. Ndio maana kila wanachopanga hakifikii malengo. Na hawa si wanasiasa, hawa ni wachuma fedha kwenye mfumo wa kisiasa. Hivi sasa tumesikia kwamba wamefunguliwa kesi baada ya wao kukamatwa, wamefanya maandamano pasipokuwa na kibali. Ni sahihi, ni kesi sahihi kabisa kwa mujibu wa mambo kisheria. Sheria itafuata mkondo wake kwa mujibu wa utaratibu jinsi ulivyowekwa. Na kinachokwenda kutokea hivi sasa ni Watanzania wanakwenda kuchangishwa fedha kwa ajili ya kuweza kuzihudumia hizo kesi zao. Wanachama wa Chadema wote wanakwenda kuchangishwa fedha kwa ajili ya kuzihudumia hizo kesi zao. Kwa nini ninachokizungumza ni nini? Changamoto na tatizo la chama hiki kilichoitisha maandamano ya sisimizi ni watu ambao wanafanya siasa bila ya uweledi. Ni watu ambao wanaiendea siasa bila kufahamu nini wanachokifata. Mimi kwa ufahamu wangu mdogo kama Ahmed Kombo na vitabu vichache nilivyovisoma, ninaposikia siasa, unapokuwa mwanasiasa ni lazima uwekeze miaka 50, miaka 100, miaka 500 ijayo. Lakini leo hii ukiniuliza chama cha Chadema tokea mwaka nazaliwa mimi kimefanya kitu gani kwenye Tanzania? Kimewekeza nini? Hakuna. Hakuna. Hicho tuita chama cha siasa ama genge la wahuni? Jibu ni kwamba ni genge la wahuni. Hata kama mimi ningekuwa mwanasiasa, bwana Ahmed Kombo, ningekuwa mwanasiasa, nina chama, automatically ningekuwa nimeshaletea mafanikio makubwa sana katika taifa langu.
Ningetafuta michango kutoka kwa wawekezaji kuliendeleza taifa langu. Jiulizeni nyinyi Watanzania mnaonitizama na mnaonisikiliza, Mbowe kama Mbowe kwenye taifa hili amechangia nini? Huna jibu, huwezi kujibu kwa haraka haraka. Mbowe kama Mbowe kwenye taifa hili amechangia nini? Jibu hakuna chochote alichokichangia. Jibu linakuja kwamba hawa si wanasiasa, ni wasakatonge. Mbowe, Mnyika, Lema, Tundu Antipas Lissu, wote ni wasakatonge. Nizungumze tu kwanza kumpongeza babangu ama mzee wangu Dr. Slaa. Amezungumza Mbowe ni gaidi, anapaswa awekwe ndani. Na nilizungumza uwazi kwamba ukimwona mtu anawaitishia watu kwenye jambo ambalo halina amani, huyo si binadamu wa kawaida. Ninapozungumza hivi ninamaanisha na maana kuu ifuatayo. Aliitisha maandamano yasiokuwa na kibali, lengo watu wakavunje sheria, jeshi la polisi lichukue hatua yake. Likishachukua jeshi la polisi hatua yake, kuna mawili, watakamatwa, wataweka ndani. Hawa watu familia zao watahudumiwa na nani? Kama huyu Mbowe si anataka kuua familia za watu, alikuwa anataka kuua familia za watu. Kwa ninachokisema na ninachokizungumza ni kwamba pale hakuna chama cha siasa, pale kuna genge la wahuni. Ili mimi nathibitisha. Ndio maana maandamano yao, ninawashukuru sana Watanzania, ninawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana. Ningekuwa na fedha ningemlipa moja baada moja kwa shukrani na heshima kubwa mlioionyesha kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niseme kuna wakati hizi ndimi zetu tuwe tunazichunga, tusiwe kama watu mashoga mashoga tu, kila kitu mtu anazungumza. Simaanishi Mbowe shoga, hapana, namheshimu sana, wala simaanishi Mnyika mzee shoga, hapana, na kanusha, sijamaanisha wao, ila ninachokizungumza ni nini? Tuwe tunachunga ndimi zetu, tusiwe watu ambao tunazungumza maneno yasiyokuwa na manufaa. Mimi sijamtuhumu kiongozi wa Chadema kama ni shoga, narudia. Maana mseme kasema ni mwatumwa kama nyinyi ni mashoga, hapana, wote ni watu wazima na nawaheshimu. Japokuwa Leona aliniambia hawa sio kaka zako, mimi ni kaka zangu kwa sababu wamenizidi umri. Kwa nini ninachokizungumza ni nini? Ni watu ambao hawana mipango. Mimi nizungumza kitu kimoja, siku ya maandamano nilimwambia ndugu yangu mimi naenda Kariakoo kwa sababu na biashara zangu ndogo ndogo ambazo mimi ni mjasiriamali, ninauza popcorn. Nawaambia ukweli, mimi ni mjasiriamali, nauza popcorn. Popcorn yangu ziko kwenye package. Nikamwambia ndugu yangu naenda kufunga mzigo Kariakoo, naenda kuchukua vifaa kwa ajili ya kuanza kupaki mzigo. Nilipofika pale nilikuwa na binti yangu ambaye ananisaidia kazi, akaniambia hivi chama kilichokuwa kinaandamana ni chama ambacho kina nguvu kiasi gani? Nikamwambia kwa nini? Mbona sioni chochote, mji umepoa. Nikamwambiaje? Kile ni chama cha wahuni, kile ni chama cha wala rushwa, kile ni chama cha matapeli. Akaniuliza kwa nini umewaita matapeli, kwa nini umewaita wala rushwa? Nikasema asante sana, wale ni wezi. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa Join the Chain. Walichangisha hawa mabwana. Ushanifahamu? Wao wanatafuta matatizo kama haya, yakishawakuta wanatafuta mbinu ya kuweza kupiga fedha. Lakini ile Join the Chain mpaka hii leo matumizi yake ya fedha hayajulikani wapi alikokwenda. Nikamtolea mifano mingi mingi sana. Kuna Join the Chain, nikumbushe na kuna Join the Chain na nini nyingine ile Chadema Digital, alafu kuna nyingine ilitoka juzi kati hapa mpaka Peter Msigwa kipindi hajahama akasema mimi hata maelezo yake juu ya hilo jambo sijui.
Chadema Digital.
Fedha hazijulikani nani anakula, fedha hazijulikani nani anafanyaje, anazitafuna. Kwa mimi ninachojaribu kusema ni kwamba wanasiasa, natoa nasaha zangu sasa kwa kazangu, kakaangu Mbowe, Mnyika na Lema, Tundu Lissu. Mimi nimpongeze tu Dr. Slaa, ameweza kuachana, amewachana kwelikweli na ameweka uwazi. Mimi niseme tu kitu kimoja ya kwamba ifikie hatua tuwe na siasa zenye malengo. Na hapa nitawapa darasa kidogo. Siasa yenye malengo ni ipi? Ni lazima uweke mipango kazi ya miaka 50 kama kweli wewe unahitaji la kushika dola. Na huko kuweka malengo ya miaka 50, unaweka vipi malengo ya miaka 50? Ni lazima ushirikiane na serikali, ujitahidi kama chama cha siasa kutoa wawekezaji waliko waje hapa ndani ya taifa waweze kufanya maendeleo. Lazima mubadilishe mwenendo wa siasa mlionayo. Kwa siasa ya chuki nyinyi mtakuwa wasindikizaji miaka nenda miaka rudi, na waapia kwa yule aliyoniumba. Chadema haitokuja ikakaa ikashika dola kwa mfumo huu abadan, kamwe katika maisha yao hawatokaa wakashika dola hata siku moja. Wakibadilisha system labda mbeleni kwa kuonewa huruma, ila nasema CCM hawawezi kuwapa dola. CCM ni chama kilichojitambua na kilichojiimarisha, kilijitengenezea misingi toka miaka ya nyuma, wengine kabla hatujazaliwa. Tumkumbuke Profesa Ibrahim Lipumba, amefukutufukuta sana, alikuwa analeta vurugu na yeye.
Akavurugwa vurugwa sana. Hakuwahi kulalamika, hakuwahi kusema mtekaji, hakuwahi kusema hivi. Sheria ilivyokuwa inachukulia mkondo wake, alikuwa anaadhibiwa. Kwa sababu nimemsikiliza Lema leo asubuhi, anasema yeye kapewa kesi ya kuandamana kwenye ndege. Yaani mtu mzima, mpaka hata waandishi walicheka. Waandishi walicheka. Walimuona Lema kama ana matatizo ya akili. Walimuona kama ana matatizo ya akili. Lema amekamatwa wapi? Kwa ushahidi gani? Hata kama alikamatwa, alikamatwa kwa nini? Aliandamana kwenye ndege. Kwani nizungumze tu kwamba lazima tukasome siasa ya upinzani kwa Profesa Lipumba. Chadema, nendeni mkasome siasa ya upinzani kwa Profesa Ibrahim Lipumba. Nendeni mkasome historia, vitabu vya marhumu Maalim Seif. Nendeni mkasome siasa ya kule, ndio mtaelewa. Lakini Samia hamtokaa mkamtingisha hata pete wala kidole wala unywele. Hamtomtingisha Samia kwa kelele zenu zisizokuwa na manufaa ya aina yoyote. Na mimi niseme tu mama, hii ni dhahiri ya kwamba Watanzania wanakupenda. Ni dhahiri kwamba Watanzania wanakupenda. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanawagewa kila aina ya magari ya washawasha, lakini walikuwa wanajitokeza kwenye maandamano awamu zilizopita. Tukikumbuka kilichotokea kule Unguja, hatutaki tukukihadithia, tunatolea tu mfano. Watu walikuwa wanajitokeza, lakini kuonyesha mama wa Tanzania bado wanakupenda, Watanzania bado wanakuhitaji, kuonyesha Tanzania bado wanakupenda na bado wanakuhitaji. Ndio maana maandamano haya hawakushiriki, wakaona hapana, ni lazima tukupe moyo, kwa sababu Watanzania wenye akili timamu wanawaza wawekezaji ambao umewavuta kwa nguvu zako, kwa ushawishi wako, kwa nafasi yako kuwaleta Watanzania, kuwaleta hapa Tanzania. Umefanya ushawishi wa hali ya juu mamangu. Umefanya ushawishi wa hali ya juu kuwashawishi wawekezaji wakaja kwenye taifa la Tanzania, ambapo siku hii ya leo tunaona manufaa ya wawekezaji wale. Wananchi wako wakaona hapana budi, lazima tukuunge mkono. Hatutaki kuwaonyesha wawekezaji hawa utofauti wetu. Kwa nini nazungumza hivi? Kenya, yale maandamano yaliyofanyika, mimi kuna jamaa mmoja mtoto wake anafanya kazi kule, yuko kwenye jambo la anafanya kazi bandarini. Yaani anafanya kazi yani bandarini, lakini anajina mambo ya utalii. Siku ya jana ananiambia amenifuata, akakunja shilingi 50,000. Nawaambia wazi, mdogo wangu ninakushukuru. Nikamuuliza kwa nini? Bwana, kitu kilichotokea Kenya ambapo maandamano yangefanyika Tanzania, nikupe athari ambazo zimetokea Kenya. Athari zilizotokea Kenya mpaka hivi sasa, muulize Mkenya yoyote anayedili na mambo ya tourism. Kama kuna wazungu kwa mwezi watano tu wanawapata, jibu ya kwamba watalii Kenya tayari wameshakimbia kwa sababu ya zile vurugu zilizotokea juzi kati. Na lazima na sisi tufikirie nguvu alizokuwa ametumia rais wetu kwenye filamu ya Royal Tour. Tufikirie, tungekuwa kama tungefanya jambo hili la kijinga lisilokuwa na maana, hakika tungemvunja sana Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia niseme tu, mama, ninakuombea mema, ziara yako tunaiona, na sasa hivi kama dakika 5 zilizopita au 6 nilikuwa nakuangalia huko kwenye nyumba ya ibada, huko kanisani unaongea na waumini. Mimi nikupongeze kwanza kwa hatua hizi unazozifanya. Licha ya baadhi ya watu wanataka kukutengenezea chokochoko, vurugu, sokosoko, chukuchuku na watu ama na imani, lakini mimi nakuombea, shikamana na dini zote, shikamana na viongozi wote, nenda nao kama ilivyokuwa tabia yako. Mtu usiokuwa na jealous, kiongozi usiokuwa na kesi na mtu, kiongozi mwenye mapenzi na kila mtu. Hata ukitukanwa kazi yako ni kutabasamu na kucheka, na lengo lako linatimia. Tunakuombea umalize ziara salama salmini. Maandamano Dar es Salaam hakuna mpaka tutaingia uchaguzi, hakuna maandamano, hakuna kiumbe, hakuna sisimizi, hakuna sokunyoko, hakuna kindege kitakachoweza kuandamana kwa kipindi hichi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunachohitaji wa Tanzania ni maendeleo. Watakaoandamana ni huyo huyo tu, kama tumeona jana Mbowe kaandamana yeye na mtoto wake, basi kaandamana na mtoto wake. Ni maajabu. Siasa chama wamemsusia watu, alafu anasingizia watu wamekamatwa, watu wamekamatwa. Kakamatwa nani? Watu hawakujitokeza. Mimi ninashukuru sana kwa hili, sina la ziada. Kikubwa niseme, waandishi kama mna maswali karibuni.